Na sisi kama Chama cha Mapinduzi ndio ambao tumeunda ilani ambayo nyinyi viongozi wa serikali mnaitekeleza. Tunafurahishwa sana kuona namna ambavyo bora mnavyotekeleza miradi hii. La pili, Mheshimiwa Mbunge, changamoto yetu kubwa hapa soko letu la Tunduma Road. Soko hili limekuwa ni mwiba, na wakati mwingine tunajiuliza kwamba tulikosea wapi, lakini sipendi kuamini sana kama limetushinda, kwa sababu ninaamini serikali yetu ni sikivu na itatutekelezea. Soko lile mpaka leo bado halijafunguliwa. Sasa kuna maneno mengi mengi mtaani huko, lakini kipekee tu tuseme kwamba kama litafunguliwa soko lile, Mheshimiwa Mbunge, ninaamini tutakuwa tumemaliza kazi. Yaani kazi kwa wote tushamaliza, pamebakia pale padogo tu. Tukimaliza pale tunakuwa tumemaliza kazi. Kwa sababu naona kabisa wenzetu wanatengeneza kuwa ajenda kwa lile soko, na ajenda yao ni kwamba tumeshindwa kufungua soko, lakini naamini serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu, haijashindwa kufungua soko lile. Mwenyekiti wa CCM wilaya alifika pale, mkuu wa wilaya alifika, lakini pia mwenyekiti wa CCM mkoa alifika, halikadhalika mkuu wa mkoa pia naye alifika. Lakini na imani kwa nguvu yako baba utatusaidia pale soko lile litafunguliwa. Nikuombe sana kwa hilo utusaidie ili wakose wao maswali mbele ya safari. Lakini vinginevyo ninakupongeza sana, kazi yako ni bora sana. Lakini pia nitumie fursa hii kwamba sisi kisiasa kata yetu ya Nsalala iko salama sana, na mimi ninayesimama hapa ndio msemaji wa mwisho wa chama hiki cha Mapinduzi katika kata hii. Ukiona mtu mwingine amesema basi sio sahihi, mimi ndio mtu wa mwisho wa kusema katika upande wa kisiasa. Kwa ninachosema siigizi, ninaamini serikali yetu imetuliza kila kitu huko na mambo yote yako safi. Mheshimiwa diwani ametengeneza vizuri, askari wetu wametengeneza vizuri, na bahati tunashirikiana nao mpaka kwenye maendeleo. Kwa hiyo niwapongeze sana wenye viti wa vitongoji kwa maeneo yao, wamefanya vizuri sana, na hii inatupa moyo sisi sasa tutakapofika wakati wetu ule, basi kila kitu kinakaa vizuri sana.
Soko la Tunduma, mimi ninachoamini limefunguliwa.
Hapo hapo baba, hapo hapo baba,
Kuto kufanya kazi huwezi kumlazimisha mfanyabiashara.
shikilia hapo baba.
Sasa watu wengi wanabaki kuongea soko halijafunguliwa, umfungulie nani? Kama kuna biashara pale watu watakuja, lakini kuna watu wanaoangalia mbele. We chukua viwanja pale pale, patajiendesha penyewe.
Nenda baba.
Mimi pamoja na kazi yangu ya siasa, mimi ni mfanyabiashara na nimefanya biashara mataifa yote duniani.
Yewe Mina
Sasa ukiniambia nianze kufungua soko la Tunduma, nimfungulie nani? Niwalazimishe watu wakanunue wakauze mchicha, wateja hamna? Si mtaniona wenda wazimu?
nenda hiyo.
Sasa wakati mwingine afadhali tukasema ukweli, kwa vile unakuta mwanasiasa uchwara anaanza kuongelea vitu ambavyo haviko duniani. Biashara ni ushindani, watu wanataka faida, na sisi tunataka wafanyabiashara wewe matajiri, uwapeleke juani, watakula nini? Si nyanya zote zitaozea hapo hapo. Kwa hiyo tutatengeneza mazingira ambayo pale patakuwa ni pazuri zaidi kuliko tarafani, kuliko hata lile soko lingine. Wewe unategemea ikija hiyo uwekezaji wa Tanganyika Packers watatosha?
Hapana baba, ndio.
Si ndio njia hiyo? Kwa hiyo ndugu zangu, msiwe na wasiwasi na vitu vingine. Hizi hoja nyepesi wakati mwingine unamuonea huruma mtu, hata kumjibu huwezi kumjibu, kwa sababu unaona nachoongea huu, nafikiri mwenzangu dunia hii bado hajazaliwa.
Kweli baba,
Ila kisiasa wakati mwingine naweza kuwafurahisha.
ndio baba,
Nitahakikisha soko la Tunduma lifunguliwe. Nimfungulie nani?
ndo hapo baba.
Wewe unayetaka niambie, kesho nitakupeleka pale uanze kufanya biashara.
Imeisha hiyo. Imeenda hii.
Tunduma Road oye! Tunduma Road oye! Sasa huo ndio mtizamo wangu, hilo nimeliongelea kibiashara zaidi. Lakini ndugu zangu, zimeletwa pesa nyingi hapa kwa ajili ya elimu. Ninachowaomba wazazi, vijana, dunia ya kesho, matajiri wa kwanza, tofauti na leo na kesho na huko tulikotoka.
Yes baba, tupo.
Ni waliosoma. Wa pili mabilionea ni wakulima. Ndio dunia tunakokwenda. Upende usipende, lazima ule. Na mkulima atauza chakula kwa bei anayoitaka yeye, kwa sababu watu tunaongezeka, ardhi iko vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu, nalisema hilo la elimu. Vile vile wanasema mbona tunasomesha watoto hawapati kazi? Hatusomeshi watoto kupata kazi, tunasomesha watoto kuzalisha ajira. Hiyo ndio maana ya elimu.
Wengi huwa mnasema tunaenda tarafani, tunaenda tarafani. Karibuni sana, ofisi ya tarafa ipo pale Mbalizi karibu na stendi ndani ya soko, na sio stendi ndo tarafa, kuna jengo ndani jamani. Nimeamua niseme kwa sababu wengi huwa hatujui tarafa maana yake ni nini. Tarafa ni muunganiko wa kata zaidi ya moja, ndio unapata nini? Tarafa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mbunge na meza kuu kwa ujumla, mimi naomba nielekeze kwenye jambo moja tu, swala zima la matukio ya ukatili wa kijinsia. Hili napenda kulizungumza sana. Jamani, akina mama zangu, baba zangu, wadogo zangu, hili tukio la matendo ya ukatili yameshika kasi kwenye tarafa yetu, kwenye kata yetu, kwenye vitongoji vyetu. Kwa hiyo niwasihi sana jamani, akina baba, akina mama, kwenye nyumba zetu, naomba tutulie, naomba tuzungumze changamoto zinapotokea. Wababa wengi sasa hivi wanakunywa sumu. Kwa hiyo niwasihi sana, ofisi ya kitongoji iko wazi, ofisi ya kata iko wazi, Mheshimiwa diwani yupo, mwenyekiti yupo, ofisi ya tarafa ipo na ofisi zingine zipo. Kama kunakuwa na shida mbalimbali ambayo imeshindwa kuzungumzika, naomba tuwakaribishe kwenye hizi ofisi. Tupo kwa ajili yenu. Tunaacha watoto wadogo, taifa linahangaika kwa ajili ya kuwahudumia. Jamani, tujitahidi sana, inapotokea shida tupinge sana matendo ya ukatili yote, ubakaji, ulawiti, ushoga. Tuwe karibu na watoto na familia. Naendelea kusisitiza tuzungumze changamoto zinapofanya nini jamani, zinapotokea. Kwa hiyo kipekee kabisa naomba niseme karibuni tena ofisi ya tarafa pale Mbalizi. Asante sana.